Soka la Tanzania kiujumla, Simba na Yanga zimeweza kufika katika zile level kubwa katika michuano ya shirikisho na Champions League. Kwa hiyo wametengeneza mazingira kwamba mpira uko hivi. Yaani kufika kule sio lazima tu wewe ukulie England ama ukulie Spain, hata ukikulia ndani ya Tanzania ukapata watu ambao wanaweza kutengeneza misingi vizuri na kutengeneza mbinu za ushindi, tunaweza tukafikia. Kwa ndio maana sasa ule ushamba sisi tufanyaje umeondoka. Kwa hiyo kuelekea katika huu mchezo, kitu cha kwanza ambacho mimi naamini kwanza benchi la Hemed Morocco. Yaani Hemed Morocco ni moja kati ya makocha bora sana kwenye kufundisha kwenye ngazi za timu za taifa. Kwa hiyo namwamini sana kwa sababu history inaonyesha 2017 akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar Heroes kule nchini Kenya walifika fainali, na sisi kama Kilimanjaro tulikuwepo tukiwa katika Tanzania Bara, tutumie jina la Kilimanjaro, tulikuwepo, na ilikuwa ni moja kati ya kikosi cha Zanzibar Heroes ambacho kilisemwa sana.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba ni kikosi ambacho kilionekana hakina wachezaji wazoefu, manake hawakuwepo wala wachezaji ambao kwenye timu ya taifa ya Zanzibar Heroes ni mastaa. Hawakuwepo wakina Aggrey Morris waliachwa, wakina Nadir Haroub Cannavaro waliachwa, wakaenda na kizazi kipya kabisa cha kina Amada Elika, nazungumzia Selembe tu pekee ndio alikuwa mchezaji mkongwe, kina Makame, kina Mudathiri, Mohamed Issa Banka katika kikosi, wakaenda kufanya kazi na timu ikafika mpaka fainali, wakafungwa na Kenya, na tukakutana nao kama Kilimanjaro wakatufunga vile vile vizuri kabisa.
Naam.
Huyu Abakasim ambaye sasa hivi yuko ndani ya kikosi cha Fountain Gate alipiga moja kati ya goli zuri sana la mwisho la kuweza kutukatia kabisa matumaini ya kuvuka.
Rajobo, Francis, umezungumza jambo kubwa sana hii leo ambalo pengine baadhi ya watu hawajui ni kwa nini shirikisho la kandanda Tanzania wameamua kumpa Hemed Suleiman Morocco kaimu kocha mkuu wa kikosi cha Stars. Reference ambayo umeitoa ya Zanzibar Heroes kufika mpaka fainali na kufungwa na Kenya.
Yeah.
Tena wakati huo wakiwa wenyeji, tena wakati huo wakiwa ni vijana wadogo ambao hawako matured enough.
Wenyeji. Yeah.
Na ni wakati huo ambao tena hivi sasa kikosi cha Stars kimesheheni vijana wengi.
Vijana.
Kwa hivyo imani ni kubwa sana kwa kocha Hemedi Suleiman Morocco.
Yeah, imani ni kubwa na uwezo wa kusimamia na kujenga ni mkubwa. Hata Alex alizungumza kwamba timu yetu tunaijenga. So ukiwa unajenga lazima uwe na makocha ambao wana misingi ya kuweza.
Sawa.